Vizuri. Kazi ambao nililipwa ni ya kuja kuharibu hiyo maneno, hiyo shida ziishe na hiyo mambo iishe na ikome hapo.
So
Ndio nimelipiwa hiyo kazi.
Na kama we mzee, kama wewe kama mzazi unahisiaje?
nimekuelewa mama, naomba nyamaze, naomba nyamaze kabisa.
Mama, hebu tulia kidogo. Tumewapea time mka nini?
Nasikia kuuma huyu mzee mishingo.
Musyoka amenilipa nikuje
Ma'am, please, please.
Nasikia kumuuma shingo.
Ma'am, please.
nifanye hiyo kazi.
Please.
Na njaa tutakupa kuku uende.
Ni vizuri unajua sisi tuongee kama watu wazima tusikizane.
Na usijaribu tena kuniita mzee, nimekwambia jina, niangalie.
Ata amesema mzee ni
Usiniite jina,
Samahani Mliagogo,
kobe.
usiniite mzee.
samahani kidogo.
Wa, hapa tumechukua 9.
So
Hataki kuitwa mzee.
unajua vile ambavyo nilikuwa
Na upara.
Hata mimi nashindwa.
nimejitambulisha kidogo pale, nikaona umekasirika.
Unaniita kabla hujaendelea, nashindwa unaniita mzee. Ni mlima gani wewe ulinipeleka nikashindwa na kupanda? Ati unaniita mzee?
Na umeniamulia vibaya jamani, mpaka najiona mjinga kwa sababu ya kukuuliza swali.
Kwani alikuwa anataka kupanda mlima?
Hamuna.
Unataka kupanda mlima?
Milima inapandwa.
Unataka kupanda mlima?
Wewe endelea na kuongea, lakini kabla hujaendelea uwe na heshima kwa mzee kama kwa mtu kama mimi.
Okay, samahani kama nimekosea kidogo jamani, naomba
Ona wewe mwenyewe
Na
msamaha wako, sio?
wewe wacha
wewe.
Huyu mama
kujisifu wewe.
Hey.
nitamuroga awe hata aweze akatembea huyu.
Hey.
Sikia, ati nini?
Wa.
Na wewe nikitoka hapa na kuendea kwa baba nguruwe.
Huyu mama nitamuroga hata awe aweze akatembea.
Na kuendea kwa baba
Turoge,
Na huyu msichana
nguruwe.
tushajipanga, tushasoma akili yako.
wake kutoka leo kuendelea hivi utawaona pamoja na mamake.
Tuko mbele yako baba. Tuko mbele yako baba.
Nakwambia mzee, unaona hizi miguu zako zitakuwa za
Tuko mbele yako
Wacha
manguruwe hizi.
baba.
Na hiyo
nikwambie mzee
Tuko
kichwa yako itakuwa
Nikobe, mzee
mbele yako,
na nini?
Nikobe, wacha nikwambie
tushawasoma.
Mzee ni kobe.
hivyo. Mimi ni mwanaume na ni daktari wa ukweli, kwa sababu
Tushawasoma atalipa. Ehe, utajua
Ah, wa
hata
pia sisi
uongo.
utakuwa karibu na
Daktari bandia.
tumejipanga.
utakuwa kesho.
Utajua pia sisi tumejipanga.
Daktari bandia, daktari bandia.
Utajua mimi ni mwanaume na nimeona
Utajua pia sisi tumejipanga.
Daktari bandia.
mengi na nimekuwa na madawa makali.
Huu muda wote tumempea nafasi.
Hata utakuwa kesho kesho na Musyoka pamoja.
Huu muda wote tumempea nafasi.
Wewe ni daktari bandia sana.
Huu muda wote tumempea nafasi.
So niulize.
Aje arudishe hizo nini zangu, documents zangu.
Cheni niambieni, hata nyinyi mkiingilia hiyo maneno hamtakuwepo tena.
Haki ya msichana wangu naitaka. Nataka haki ya msichana wangu. Nataka haki ya msichana wangu wa
Utatufanya nini?
Mtanitambua, mtanitambua
mzee.
Utatufanya nini?
mimi ni nani.
Utatufanyaje?
Utatufanya nini?
Tukutambue sababu umelipwa.
Mtanitambua.
Kwenda huko.
Hizo madawa zako ambazo umekuwa ukimpea zimeisha,
Sasa sisi tumefanya nini?
Hizo pesa amekuwa
Mtanitambua.
hazifanyi kazi tena.
ona, hizo pesa za msichana wangu zile amekuwa akichukua akikuletea.
Ulikuwa wapi tukimshika? Ulikuwa wapi tukimkamata? Umekuwa wapi tukimkamata?
Alafu unasema unamtetea.
Wakati alikuwa ananiletea, walikuwa na uhusiano gani hapo katikati?
Umekuwa wapi tukimkamata? Umekuwa wapi tukimkamata?
Hapana.
Ungemfanya inzi apotee.
Hata kama wewe ni mganga, inafaa usikie, utege masikio, usikie upande zote, huku na huku.
Ungemfanya inzi apotee asionekane. Akuwe invisible, tusiai muona.
Au unajua
Mbona wewe wamtetee mteja wako peke yake?
Umekuwa wapi tukienda kumshika?
mimi natetea mwenye kunilipa nije nifanye kazi yake.
Sasa sisi
Sisi
Ndio nasimama.
unatutishia juu
haki yangu ikose
Hata wewe uko na haja, uko na haja na mimi.
ya lipi? Kwa lipi? Unatutishia kwa lipi?
Wacheni hii mambo yenu.
Unatutishia kwa lipi?
Mngekuja munione nimtengenezee hii
Sisi tuko na wetu.
Tukuje tukuone utusaidie na nini?
maneno. Kwa sababu hata wewe mambo ya kuniambia ati nyuki, mambo ya nyuki.
Sisi tuko na wetu. Sisi tuko na wetu baba nguruwe. Unasikia baba nguruwe, baba nyuki.
Nyuki ni nake.
Amekushinda mbali tena sana.
Hata niwezi, aniwezi.
Hizo dawa zako zimeisha kazi.
Amekushinda tena mbali sana. Dawa zako hata zimeisha nguvu kutoka hapa.
Kama zingekuwa zinafanya kazi, kama zingekuwa zinafanya kazi,
Haziwezi. Haziwezi.
Baba nyuki.
huo muda wote
Na wacha niseme hivi,
Huyu anatembea na baba nyuki.
tumemtafuta mpaka tukampata, ungemsaidia,
wacheni niseme hivi. Mimi mjue mimi ni daktari.
Wacha nirudi huko nyumbani.
ungemsaidia.
Wacha niseme hivi, mimi mjue ni daktari wa ukweli.
Umejua baba nyuki?
Haya.
Umejua baba nyuki wa
Wacha ati baba nyuki na baba nguruwe.
Sisi tunataka kukujua wewe
Bungoma wewe na baba nguruwe.
Huyu mtamuona na Musyoka tena, na nimeenda.
daktari. Tunataka kukujua. Tunataka kukujua, tunataka kukujua.
Kwanza hebu toka kwa hii nyumba uikanyage kubwa kubwa uende.
Na nimeenda.
Hebu enda.
Tunataka kukujua, tunataka kukujua.
Unajua kuna kitu.
Hizo madawa ambazo umekuwa ukimpa, anatufanya wajinga, hazifanyi tena.
Amefanya msichana wangu mjinga, akamtumia pesa.
Hazifanyi tena, zimeisha. Zimeisha.
Utaona wewe hata
Haki yangu
Kumbe ndio amekuwa
kesho.
atanipa, kila kitu changu
akisambaza huyu msichana wangu na madawa.
Utajua mimi ni mwanaume na ni daktari wa ukweli, kwa sababu
atanipa. Ehe, utajua pia
Wa
hata
sisi
uongo.
utakuwa karibu na
Daktari bandia.
tumejipanga.
utakuwa kesho.
Utajua pia sisi tumejipanga.
Daktari bandia, daktari bandia.
Utajua mimi ni mwanaume na nimeona
Utajua pia sisi
Daktari
mengi
tumejipanga.
bandia.
Huu muda wote tumempea nafasi.
na nimekuwa na madawa makali. Hata utakuwa kesho kesho na Musyoka pamoja.
Huu muda wote tumempea nafasi.
Wewe ni daktari bandia sana.
Huu muda wote tumempea nafasi.
So niulize.
Aje arudishe hizo nini zangu, documents zangu.
Kumbe si bure.
Kumbe wewe ndio umekuwa ukimpa vitu, akikuja hapa na tuongelesha tunaonekana kama wajinga.
Msiokaa anatuambia kesho, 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 kesho.
Mimi si ati mimi nilikuwa nampa vitu,
Tunazitaka wewe.
Melan,
Tunazitaka, tushajipanga, tushajipanga.
nilikuwa naufanya kazi na kazi yangu ndio hiyo.
Melan. Hii maneno ya kesho, kesho, kesho ni yeye ndio huwa anampatia fitina, anamwambia tuambie kesho, kesho.
Ehe, ya.
Mimi sifanyangi mambo ya vitina.
Mzee nikwambie wewe,
Mimi sifanyangi mambo ya vitina, mimi nafanyanga kazi.
Hizo dawa nampea zimeisha. Nenda.
hata ukitoka hapa utapata hizo dawa zako kwa nyumba.
Saizi yuko wapi? Saizi unajua alipo?
Unajua tukianza kubishana hivi hapa tunatafuta suluhisho.
Saizi yuko wapi?
Hapana, huyu mzee kwanza atoke hapa
Suluhisho gani nyinyi mnataka?
Saizi yuko wapi?
kanyage kubwa kubwa aende.
Saizi yuko wapi?
Suluhisho gani mnataka tuambie?
Hatutaki solution na wewe.
Hiyo ujinga ndio umekuleta hapa kwangu.
Hatutaki hiyo, lazima nitawaonyesha hawa.
Hebu toka uende.
Tuonyeshe.
Barua ni Musyoka nazo,
Tumeshakupa mkono.
Nitawaonyesha wajue mimi ni
unasikia?
Tunataka haki yangu.
daktari. Mimi hawa
Haki yangu.
Unajua hao
Tunataka
Wacha
wanataka
na huyu
kujisifu
haki yao.
utuonyeshe wewe.
wewe, wacha kujisifu wewe.
mama nitamuroga awe hata aweze akatembea huyu.
Hey. Hey.
Sikia, ati nini?
Wa.
Na wewe nikitoka hapa na kuendea kwa baba nguruwe.
Huyu mama nitamroga hata awe aweze akatembea.
Turoge, tushajipanga, tushasoma akili yako.
Na huyu msichana wake kutoka leo kuendelea hivi utawaona pamoja na mamake.
Tuko mbele yako baba, tuko mbele yako baba, tuko mbele yako
Nakwambia mzee, unaona hizi miguu zako zitakuwa za manguruwe hivi.
Wacha
baba,
Na hiyo
nikwambie mzee
tuko
kichwa yako itakuwa
Nikobe, mzee
mbele yako.
na nini?
Nikobe, wacha nikwambie
Tushawasoma,
Mzee ni gombe.
hivyo.
tushawasoma.
Mzee ni wewe, mzee ni wewe.
Unasikia maneno yako na wewe
Ati mzee ni kombe.
Tumesha kusoma,
umeharibu msichana kabisa wewe.
Nani?
tumesha kusoma.
Ni wewe ndio umeharibu
Wewe na huyo Musyoka,
Wewe haya.
Musyoka, umeharibu Musyoka.
wewe na huyo Musyoka na hizo kamata zenu sijui fake.
Ama unataka saa hizi nifunue hii pombe nimwage muone?
Funua, funua.
Muone
Funua kwenda.
Unatutishia, unatutishia,
nikilaani nyinyi saa hizi.
Haraka na utoe uganga zako kwangu pia.
unatutishia sisi.
Hey, Madam Melan.
Sisi tumeshajipanga, tuko mbele yako mbali
Utoe uganga zako kwangu.
Nyamaza.
sana.
Kwanza hata mrogi kamili huwa hajitangazi. Ati mimi ni mganga taroga.
Sasa amekuja kututishia tufanye nini?
Nakwambia daktari wa ukweli ajitangazi.
Umekuja kututishia tufanyeje?
Ungewacha usifiwe.
Mimi sio daktari wa kwenda kubandika vibao vibao huku.
Tufanyeje? Unatutishia tufanyeje? Unatutishia
Nani
Mimi ni
tufanyeje?
amekusifu?
daktari.
Iko vile kibao umeandika ati wewe ni daktari ya udari.
Na utajua kibao ni ya nini?
Iko wapi kibao?
Utajua mimi ni wakutisha.
Iko vile kibao umeandika umejiadvertise
Ngoja.
Tutishe,
nayo?
Unataka saa hizi nifungue hii pombe nilaani?
tutishe, tutishe,
Ulani nini?
Nilaani msichana wako, uone maisha yake vile
tutishe. Nilani,
Wewe na Musyoka nyinyi
itakuwa.
nilani,
Wewe
mtaumwa na nyuki nyinyi.
nilani,
sicheze wewe.
Mtaumwa na nyuki.
nilani. Mnataka kula vya haramu hapa, wanaharamu nyinyi.
Ndio sababu unaingiza hata hawa vijana wanakuja wanaongea na mzee kama mimi.
Zilani, zilani, zilani,
Hata heshima
Nani?
tulani,
hawana.
Hapana mzee.
tulani mpaka wa vijana.
Vijana wanafanya kazi
Wananiona.
Tumeshajipanga, tumeshajua akili zenu nyinyi.
yao.
Sawa.
Vijana wanafanya kazi yao.
Mama Melan.
Kazi yao gani?
Ati hawana heshima na wewe.
Mama Melan.
Hawana heshima.
Samahani kidogo kwa hilo.
Kwa heshima gani unataka upewe?
Unasikia tena anasema ati tunawaleta damu na madharau na yeye.
Naomba mniruhusu niongee jambo moja.
Oh, huyu mzee amepagawa.
Mzee.
Hiyo madawa zake ni madawa zake.
Heshima gani anataka apewe kama kazi ni kukula vitu za haramu?
Madawa zake.
Nyamaza kidogo mami.
Melan, hebu tulieni kidogo.
Mama Melan. Unajua wanasema ya kwamba kuna
Hata hafai kukaa kwa kiti changu.
Hata wacha kiti.
yule mzungu alisema empty debts make the most noise. Na akasema still waters run deep. Yaani maji ambayo yametulia yanaenda chini sana kuliko yale maji ambayo yanapiga kelele hapo hapa juu.
Ponasikia umeongea neno ya ukweli hapo, ni kweli.
So
Kama wewe hapo umenena mambo ya muhimu sana hapo. Na hebu endelea na kuongea.
najaribu kusema hivi, si vizuri tuanze kubishana hapa, mkijaribu kuonyeshana vile ambavyo Mama Melan ni mkali, Melan mwenyewe ni mkali, na wewe ulisema unaitwa daktari sijui mganga yupi?
Tuelezee.
Bandia, daktari bandia.
Murianguku unaitwa hivyo.
Mlianguku.
Mlianguku.
Hii inamaanishaje kiongozi?
Hiyo hata sijui kaka hiyo.
Hiyo naitwa Murianguku.
Mkula kuku, mkula
Mimi
Mlianguku.
kuku sana.
nakulanga
Mguu ya kuku, mguu ya kuku.
hata ikiwa ni kuku, hata kuku wenyewe, hata wote nakulanga.
So mzee, ni vizuri unajua sisi tuongee kama watu wazima tusikizane.
Tutakupa kuku na njaa, tutakupa kuku uende.
Na usijaribu tena kuniita mzee, nimekwambia jina, niangalie.
Hata amesema mzee ni
Usiniite jina,
Samahani Mlianguku.
ng'ombe.
usiniite mzee.
Samahani kidogo.
Wa, hapa tumechukua 9.
So
Hataki kuitwa mzee.
unajua vile ambavyo nilikuwa
Na upara
Hata mimi nashindwa.
nimejitambulisha kidogo pale, nikaona umekasirika.
Unaniita kabla hujaendelea, nashindwa unaniita mzee. Ni mlima gani wewe ulinipeleka nikashindwa na kupanda? Ati unaniita mzee?
Na umeniamulia vibaya jamani. Mpaka najiona mjinga kwa sababu ya kukuuliza swali.
Kwa nini alikuwa anataka kupanda mlima?
Hamuna.
Unataka kupanda mlima?
Milima inapandwa.
Unataka kupanda mlima?
Wewe endelea na kuongea, lakini kabla hujaendelea uwe na heshima kwa mzee kama kwa mtu kama mimi.
Okay, samahani kama nimekosea kidogo jamani, naomba msamaha wako, sio?
Ona yeye mwenyewe ajiita mzee.
So naomba tuzungumze kama watu wazima, sababu pia mimi niko na familia na ile miaka ambayo Mwenyezi Mungu amenibariki nayo, naweza sema ni miaka ambayo inafaa kufanya mtu mwingine ananisikiza, sababu nishahitimu umri wa miaka 18 na zaidi ya hapo. So najaribu kusema hivi, unajua si vizuri upate jambo ambalo linasumbua ama linakera mtu mmoja hapa kwa sehemu moja ama nyingine, na wewe unakuja kulifanya liwe ngumu kabisa.
Kuwasha moto.
Unaona? So
Ati uko na miaka zaidi ya 18 mpaka mbele na uko na familia. Na mbona huyu mama ako hivyo na haja kuwa na heshima?
ndio maana nimemtuliza akanyamaza.
Heshima sababu ya kukula mali ya msichana wangu. Hey, huyu
Unaona
Mimi
mzee.
tukizungumza hivi hatasikizana.
Dawa zao zimemrudia
So najaribu kuuliza,
Asinikere kwa nyumba yangu.
najaribu kuuliza hivi. Huyu anaitwa Melan vile nilikuelezea. Musyoka alikupa kazi gani? Hilo ndo jambo ambalo nataka nilijue.
ya kuniroga.
Naomba unyamaze kabisa nikiongea.
Mimi nataka kukwambia sasa, ikiwa unataka kunielewa ama unisikilize vizuri. Kazi ambao nililipwa ni ya kuja kuharibu hiyo maneno, hiyo shida ziishe na hiyo mambo iishe na ikome hapo.
So
Ndio nimelipiwa hiyo kazi.
Na kama wewe mzee, kama wewe kama mzazi unahisi aje?
nimekuelewa mama, naomba unyamaze.
Mama, hebu tulia kidogo.
Naomba unyamaze kabisa.
Tumewapea time mka
So
Nasikia kuuma huyu mzee
nini?
Musyoka amenilipa
mshingo.
Ma'am, please, please.
nikuje
Nasikia kumuuma shingo.
Ma'am, please.
nifanye hiyo kazi.
Please.
ndo nauliza hivi. Ulipewa hela Mganga Mlianguku ukuje kumaliza hiyo story ishe kabisa. Yaani huyu mwanamke amefanya miaka kazi kwa miaka 5 Marekani.
6 hapo hivyo
Akasave hela zake vizuri, project akafanya na aliyekuwa anaitwa Bwanaki Musyoka. Milioni tuseme milioni 18 zipotee hivyo hivyo tu, sababu wewe ndo unakuja kuharibu. Hiyo ndo kazi yako.
Acha amepatiwa pesa. Hey.
Nataka kukuambia jambo moja.
Vaa hiyo kiatu, vaa hiyo kiatu.
Alipokuja kwa ofisi yako labda akakwambia nataka ufanye jambo fulani.
Vaa hiyo kiatu.
Alikuelezea mimi ni mlaji wa hela ya bibi yangu aliyekuwa Marekani. Nimemdanganya, labda nimejenga nyumba fulani hapa, nimenunua ploti hapa. Nimekula milioni 18 zake.
Mambo ya ujenzi wa nyumba, mambo ya mamilioni ambazo Musyoka alichukua kwa huyu dada hakuniambia. Mambo yangu ilikuwa haja ya pesa na nifanye kazi ambayo nilipatiwa. Na hata wewe ukija kwangu uniambie unataka nikufanyie hii kazi, mimi kazi yangu ni ya kupeana madawa na ya kufunga mambo yoyote.
Unafunga mambo bila kuuliza.
Tunaomba utufunge.
Hata isiendelee.
Sasa ndo nauliza,
Unafunga mambo bila kuuliza.
Niuliza.
Tunaomba utufunge tusahau.
mtanipa wakati jamani?
Tunaomba utufunge.
Mtanipa wakati?
Na kuulizaje?
So ndo nauliza mzee.
Tumuulize atafungaje maji, atafungaje jambo bila
Mam, hebu tulieni kwanza.
Mimi
kuuliza?
Tunaomba tufunge tusahau.
Pia tunaomba mnyamaze kwanza.
tuchukulie kwa mfano, Mela, naomba unyamaze tafadhali. Naomba niulize swali.
Ananikasirisha, ananipandisha hasira.
Kuna kijana wako kwa mahala fulani wamekosana na bibi yake. Bibi yake amekuja akakulipa ufanye kijana wako mwendo wazimu. Unaweza?
Ati unasema
Uko na kijana wako mkubwa. Hiyo ni kwa mfano. Wamekosana na bibi yake. Bibi yake akuja akuletee hela akwambie huyu kijana wako ni bwanangu. Amefanya hivi na hivi. Nataka umfanye wazimu. Utakubali?
Inategemea.
Jibu, jibu.
Utamfanya sababu ya hela na kuku.
Inategemea.
Hii karatasi ya nini? Naona kuna karatasi na kalamu.
Mzee Kipara amependa pesa.
Niko na mambo hii karatasi naandikanga mambo yangu mengi.
Na kuku. Utafanya kijana wako wazimu? Hilo ni swali tu.
So ushaandika ya kwetu hapa.
Ujibu yes or no.
Umeandika ya kwetu?
Just a simple.
Ya nimeshaandika yote. Na sio mimi naandika, inaendelea na kujiandika.
Kwani ndio inakuanga kazi ya waganga?
Inaendelea kujiandika.
Inaendelea na kujiandika, sio mimi naandika. Na wewe kijana, hiyo maswali unaniuliza, sijaribu tena kuniuliza maswali kama haya. Hata ikiwa umetumwa na ofisi gani.
Ah, umezidi na uganga wako.
Ama nimesimama sehemu mbaya? Njoo usimame hapa nimuulize nikiwa mbele yake.
Hata sikuja hapa mbele unione vizuri.
Change your view.
Acha nisimame kwa sehemu nyingine.
Waganga wagani wanakuanga wakali hivi?
Labda nimesimama kwa sehemu mbaya.
Hata wacha kunisimama kando, simama hapa katikati nikuone vizuri.
Waganga wagani wanajitokeza? Si angetuma vitu zake zikuje kumtetea.
Hapo unaniona?
Na kuona. Hata wazungu wanasemanga na kusii.
Na?
Na kusii.
Nakusihi.
Nakusihi. Hiyo ni Kiswahili, nakusihi ni Kiswahili.
Yaani I beg.
Na kuona bro.
Na kusii.
Oh, you are seeing me.
Na kusii na macho.
Ah.
So
Unaona zile shida zimetoka na
Unataka kuniambiaje wewe?
all this time tukishika huyo kijana wake.
Niambie maneno, niambie.
So mzee.
Na nimekwambia tena na sitarudia.
Oh, samahani sana.
Ukiniita mzee utaniambia kwa nini madharau wewe? Vijana wa siku hizi mko na madharau sana.
Muite daktari vile anataka muite daktari.
So mganga.
Enyewe itana hivyo.
Daktari wa nani? Daktari.
Mganga Mlianguku.
Enyewe kweli kabisa hapo nitakuheshimu.
So wewe unataka umalize hii familia kwa sababu ya hela zao.
Nataka nikwambie jambo moja. Sina haja ya kumaliza hii boma.
Wewe unataka uachane na mambo yale mambo kabisa.
Lakini mimi haja yangu ni kufikisha ujumbe ambao nilikuwa nimetumwa. Na kwa sababu nimelipwa, ujumbe wangu ndio nilikuwa nalete kwa hawa. Na nimefikisha. Na wakiendelea mbele ya hapo ndio watanikipata.
Okay. Tushapata ujumbe.
Nataka mjue hivyo.
Nataka nikuulize swali.
Hata usimuulize.
Nataka nimuulize a very simple question.
Mbele ya hapo watakipata.
Hatutawachana na hiyo maneno.
Na wewe mama ujihadhari sana.
Hatutawachana na hiyo maneno.
Wewe.
We mzee Kipara wewe.
Siku moja, siku moja,
Wacha vile umekataa usiitwe mzee. Hauna akili wewe.
Do your
Hiyo
siku
worst.
uganga yako inakusaidia na nini?
moja.
Do your worst.
Hatuwachi.
Sisi
Pesa zangu ni wacha sababu msichana. Umejua msichana wangu alifanya miaka ngapi?
Hata hawa wamefanya miaka ngapi? Sitaki kujua.
Na mbona umetuma kuja useme ati nisiombe stakabadhi?
Sitaki hiyo mambo ya hizo stakabadhi ziendelee.
Mzee, mzee.
Kaa hapo chini.
Na hii kipara yako utaumwa na nyuki wewe.
Wewe unaniita mzee?
Na kuita mzee, utaumwa hiyo kipara itaumwa na nyuki kweli kweli.
Wewe Wenda siku moja wewe unaniita mzee, Utajua mimi sio mzee kwa sababu wewe utanipata kwako.
Wewe nani?
Nimekwambia wewe.
Wewe nani? Sasa watutishia kaa nani?
Atu huyu
Wewe nani sasa?
Utanijua.
atunasema wewe ni mganga.
Sisi
Utanipata kwako wewe.
Hapana.
mama mwambie tumekuwa tukijua hizi mambo zote, tumenyamaza, tumejaribu kubembeleza huyo mwanaume alete vitu tumwache.
Melan. Melan, Melan. Hapa hakuna kitu anafanya hapa, ila kanyage, amka uende zako, hatukutaki kwa hii nyumba.
Tumekuwa tukijua hizo madawa unampa anakuja nazo
Amka uende, hatukutaki hapa.
Hata kwa sababu ya hiyo
kutufumbasa nazo.
Mzee, amka uende.
Wacha nikuambie,
wacha niende,
Mzee, amka uende.
zimefika mwisho,
lakini hata nikiondoka,
Mzee, amka uende.
zimefika mwisho.
hata
Hakuna kitu utatufanya,
Mzee, amka uende. Melan,
nikiondoka utakuja kujua,
hakuna kitu utatufanya.
hebu leta ile rungu. Mzee,
Enda,
utakuja kujua hata wewe.
amka uende, enda.
nenda, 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 nenda.
Enda, enda na usirudi. Enda, enda, enda.
Nano tufanye, nano tufanye venye unataka,
Enda, enda kabisa. Usirudi.
Nini hebu nyamaza, nyamaza.
nano tufanye. Tushajipanga, tumeshajipanga,
Hebu mkiwa wajanja,
Nyamaza.
hatunyamazi.
mnamwangalia, mnampa macho.
Nini?
Hebu kaeni pale.
Sijaribu kutuzunguka sisi.
Nataka kufanyia kitu.
Afanye, fanya, ari, uko tayari, uko tayari, fanya.
Hivi ndio vile waganga hufanya shwari. Ati mtu amekosea mwingine na tena ndiye anakuendea kwa uganga ati mganga kuja kuoji.
Fanya, fanya, fanya.
Mzee ni nini una ona?
Shindwe,
Shindwe.
Wewe nini?
ikurudie, ikurudie.
Usimguze, achana naye. Wewe njoo kaa pale.
Hebu.